Guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, we are the number one online TV show. I think it's my first time kushoot usiku. Nyinyi ni wa maana, nyinyi ni watu wa nguvu. Nyinyi ni watu wa matata.
Matata, matata sana.
Unajua sisi huonekana tu usiku.
Oh, I think tunawak na time ya kwenu. Saizi kwenu ni mchana.
Hii ni masaa ya wanyama ndo tunatokea.
Kwetu Mathare ama
Kwenu Kariobangi.
Watu wa K South.
Ati?
Dandora sasa ndio si utembea nje.
Oh, wewe bado hujabadilisha mienendo.
I am changed. I am changed.
You are a newborn. Mkoaje lakini?
Poa.
Ah, leo niko na team amazing sana hapa Matata. Ah, Matata, hiyo jina unibamba Matata.
Matata, matata.
Uh-huh.
Waulize mlitoa wapi?
Wewe ndo umeuliza jibu.
Waulize tu.
Sasa hii swali imekuangukia wewe juu wewe ndo mwenye swali, inamaanisha wewe unajibu.
Hiyo jina ni yangu.
Tulisema ile kitu inaitwaje? Muhahe.
Hebu hayo yo. Ati Matata ni jina yake?
Hapana, Matata si jina yake. Matata ni vijana watano, vijana wa nguvu. Tuko na Ken, tuko na Freddy, tuko na Richie, tuko na Marcus na tuko na Fezo. Na leo tuko hapa na superstar mwenyewe Mungai Eve.
Kai, nyinyi ndo masuperstar.
Mungai Eve.
Mhm.
Mungai Mi
Ulikuwa mmeambiana?
hata niko starstruck hapa. Hapa mnaniona hivi. Roho inadunda tu.
Ni Roy na Dunda.
Na ulisema ni nani haonekanangi kwa kamera?
Kuna jamaa anavuta anamwangaza na ananyonya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Si tumewambia Matata tuko watano.
Watano.
Si nashangaa wanne.
Sasa hivi mnaona wangapi?
I've been counting.
Haonekani bado.
By the way, wanne wako wapi? Watano.
Watano hako, unajua saa zingine ukitoka kwa nyumba unaacha mtu anachunga nyumba. Sasa yeye alikula fare, tukamwambia niaje, baki uchunge nyumba. Sasa yeye amebaki kwa ofisi huko, but si tuko hapa. Yeah.
Oh, umejitetea vizuri kwa upande huu. Anyway, I want to go serious. Anyway, Matata. By the way, that's a good question. Why Matata?
And
On a serious note, by the way, mwache comedy, by the way.
Yeah, wacha nijibu hiyo.
so, ujibu sawa.
Tulikuwa tumechoka kusikia hakuna matata. Yeah.
Kenya hakuna matata.
Sasa Kenya iko matata sasa. Hey, that's it.
Iko matata. So matata funny thing si shida.
Matata sio shida.
Matata inaweza maanisha kama kitu ni noma sana unasema matata hiyo. Kama kitu ukiiona inakupea worries unasema matata hiyo. So like interpretation inaweza kuwa ni kitu kali. Kwa kizungu wanasema matata ina mean fierce. So unajua ni ile matata like ni ile tu like expression yenye ilikuwa inaongelea kitu ilikuwa ndani yetu tangu zamani. Because tuna believe sisi tuko na burning desire, tuko na passion na kitu tuna do. So hiyo jina Matata kabla ikuwe Matata iko inaitwa Matata before, by the way. Tulikuwa tuna jina ingine sitaitaja hapa kabla
Na nani?
Tataja nani alikuwa ameileta?
hata taja nani alileta hiyo jina. Na siwezi point huku ati niseme huyo alileta jina yenye hatutaki, hatuwezi point.
Yeah, huko.
So tulikuwa tunaitwanga
Inakaa ni huyu. Na okay.
tunaitwanga jina fani, and then tulikuwa hatukuwa tunapenda hiyo jina sana. So tukaliita meeting kawaida vile tunaitanga ma meeting, tukasema ni aje manze hii jina haiwezi. Si kila mtu aende home akuje na jina.
Hii jina haikuli. Kwa Kikuyu tunasemanga ndĩrarĩa hakakuli.
Sasa dera haikuwa, ilikuwa haikuli. So tukasema kila mtu aende home akuje na jina yake. Huyu akakuja na jina yake, huyu, huyu, huyu. Bahati nzuri nilikuwa pale.
Ala.
Ah! Majisifu.
Mimi naona hapo hiyo historia ya kudebate jina ya Matata ni na nini, tuache tu.
Kwa sababu kila mtu anataka kukua alikuja nayo.
Ni kama tuna
Huyo jamaa anasema vitu mingi sana kimoyo moyo.
Sawa basi.
Naisikia bro.
Hata kama haongei.
Unasikia tu.
Anasema ni mimi lakini wacha tu ajisifu. Ni sawa tu. Anyway, Matata, tunaweza taka kujua, unajua tunaonanga tu mkiwa as a team, but hatujui mlipatana aje, na we all know you're not based in Kenya, most of the time mnakuanga outside. Mlipatana kule ama mlipatana hapa mkaenda?
Kupatana tulikuwa tunajuana from before. So unapata tukikuwa hapa hivi tulikuwa tunajuana, but tulikuwa mabeste, but si ati ile ni mabeste ya hivi, ni ile wewe unasemanga najua ule jamaa, najua ule jamaa. So kwenda Norway actually ilikuwa sisi kupatana na kwanza kitu ni coincidentally. Tulikuwa tunajuana, but when nili move Norway, tuka move Norway, hatukuwa tunajua huyo msee mwingine yuko huko. So the first person kukua Norway alikuwa ni Richie. So ile design umeenda huko through connection ya Richie for example, Mimi nikaweza kupatana na Fezo, but niko like, ah, apparently pia mimi najua huyu msee na huyu anajua huyu msee, kuna na Ken pia alikuwa huko, tunajuana. Then Marcus akakuja, tunajuana, ukapata ile design. Tulipatana huko, tunajuana, tumekuwa na history, tumekuwa na marafiki for a long time, but hatukujua ati tuna happen ama none of this was planned. Ni kitu tu ili happen. So kujipata huko ni ile tukajipata haya. Manze sisi tumetoka Kenya, si wote tunajuana, si wote tulikuwa tuna share interest same ya dance, tulikuwa tunapiganga dance pamoja. So tukasema manze si tufanye kitu yenye inaweza tu pea like something more joy kwa life kushinda just kusit na kufanya hivyo. So tukaanza kupush na dance and Matata ikagrow kutoka hapo. So huko hivyo tukaanza kuja show za dance, tukapiga tukapiga
So bado mkidance mlikuwa Matata bado.
Matata. So huko tukaanza ku dance dance kidogo na tukaanza kujulikana julikana na tuka rise up to the highest office huko in Norway. Tuliperform ya King ile time tulikuwa tuna dance and like the king to be crown king, the prince, ule sasa kwa the next king, like na hapo hivyo. So ndo tuka ile Kenya ilikuwa inatu put so much together because unajua ukiwa the moment uko nje mwanzo ukiona Mkenya, no matter who they are, una feel ni brother yako. Ni kama msee yani ni wa huko Isiolo, but tukiwa huko
So ni kama venye tu tunasemanga watu wengine wakiwa huku wanapendana sana.
kama unaona kuna chuki iko hapa, lakini huko nje tunapendana.
Tukiwa Kenya, ngoja, ngoja, unaona tukiwa Kenya, hatupendani sana.
Ah, so
So unasikia hizo madisi wanarushiana, lakini tukiwa Norway,
Nini mabro?
Si mabro.
kuna hiyo tu feeling ukiwa nchi ya nje alafu unaona msee wa home. Yeah.
Okay, so kila mtu alikuwa ameenda tu kupiga biashara zake, then all of a sudden Mungu akawaleta pamoja. Then wapi ndo mliamua sasa apart from dance mnaweza ingilia mziki? Mbona na point?
Okay.
Alikuwa ni wewe ndo uliamua muimbe.
Hii history ni mimi niko nayo yote. So vitu nasikia kuambia amesoma kwa kitabu yangu.
Nyinyi haki.
Yeah. So story ya tuendelee.
Kaya, light imeamua na ninajua ni wewe unakaza.
Tuendelee bro. Yeah, so vile umeuliza tulianzaje mziki, unapata tumekuwa tukidance for long, but also individually tumekuwa wasanii. Kama mimi niliingia studio for the first time 2008, nilikuwa form 2. Unapata Fezo hapa alikuwa na album akiwa sijui class 8 nini nini, yeah, but pale underground nini, unajua alikuwa msanii wa gospel.
Album 6.
Freddy alikuwa kwa crew inaitwa FBI na bado washaitoa ngoma mbili nini, but yeah,
So kila mtu alikuwa na background ya muziki kivyake.
yeah, tumekuwa na hiyo background ya muziki and actually ngoma yetu ya kwanza kurecord ilikuwa 2017, tulikuwa tumekam, that's the only time tushaikuwa Kenya wote at the same time. Tukaingia studio pale Thika Road, tukapiga ngoma moja hatari, lakini producer akafanya ile kitu.
Gani akakata na ngoma ama akaitoa?
Miezi ngapi?
Alikula ngoma.
Miezi ngapi?
Amkulipa.
Tulilipa sisi, hata tulilipia kwa mlango. Yaani huyo producer kidogo uwe talent bwana.
Ah, pengine project ilipotea.
Miezi 6. Haiwezi potea. Si alitutumia after miezi 6, sasa hata akitutumia tu.
After miezi 6 alituma.
Sisi ndio tusha give up.
Hey, the audacity.
Yeah, so ndio Fezo anaendelea kutoa muziki, tunamsaidia Freddy hapa kule tunamsaidia, but pia tuna record zingine zinakwama, zingine Marcus anatuletea idea hata haziendi, unajua. But tunamsikiza tu ndio tusimuumize. Yeah, so ndio kapata 2019 September tukatoa ngoma yetu ya kwanza, ilikuwa inaitwa Denge. Yeah, and then the reception ilikuwa quite well, na according to the numbers then ilikuwa okay. Then tukaamua saa to push, to give up, consistency.
Push, 17.
And ndio hivyo saa tukawapigia Mare Mare ngoma ya pili after 3 months. Yeah.
Okay, nyinyi ni wasanii ambao mnafanya gengeton.
Yeah.
Na ukiangalia hapa Kenya kuna kuanga na a lot of propaganda when it comes to gengeton. How do you take it?
Manze,
Acha tuongee na huyu ni anakaa serious kwa hii group.
Hiyo swali tunataka kujibu kila mtu.
Oh.
naweza sema hiyo ni topic moja sensitive na ni kitu si huongea sana tukiwa hivi pamoja. Kwa sababu I think watu wengi wana talking from a point of ignorance ama from a point of no knowledge, kwa sababu if the first time in a very long time when Kenyans have been proud of their music is when Gengeton music came about. Gengeton music ili employ a lot of vijana. Gengeton music ilifanya at least Wakenya wakafeel tuko na kitu yenye kitu yetu.
So like the moment tunasikianga msee anasema, "Oh this, oh this" about Gengetone, tunasema, "Manze, that's so much ignorance," especially if you go in a position of power, kama uko kwa media, kama wewe ni influencer and all that, kwa sababu hasa watu wanasema Gengetone this, Gengetone that. The moment they step, for example, out of borders zetu, unaenda huko nje unaulizwa mziki yenyu ni gani? You cannot say wewe ni Mnigeria because wa Nigeria wanajua wewe si Mnigeria na they are very proud of their stuff. Wewe sema wewe ni Mtanzania. So at the end of it all unapata like Gengetone ile ni kitu yenye ni yetu. People have been trying to fight it, but naweza sema hawaja manage. I know the corona ili affect a lot of vijana because wasee walikuwa na build their stuff from the ground up, na najua hiyo movement ita come back kukuwa very just much stronger. Na sisi tuko like, sisi ni advocates of like, for example, of what Gengetone can be, because unapata sisi wenyewe tulikuwa inspired by people wenye walikuwa wamekuja a little bit earlier than us.
Okay, and why do you feel like Gengetone inakuwa attacked sana, watu wanasema iko tena imekufa, it's dirty.
Lack of understanding. Unajua sometimes culture, kama we understand, ukiwa nje ya culture, kama we understand, unaweza fikiria vitu zinakaa ujinga, but unajua ni venye wewe understand culture. For example, watu Gengetone iko na so much relatability because what watu wanaimba, because Gengetone, what Gengetone, uzuri ya Gengetone ni the youths na wase walikuwa na wanaweza jiexpress unfiltered bila kufikiria. Like literally I think Gengetone is the most honest music kwa sababu hawa wasanii kitu wanaifikiria ndio inatoka. It's nothing filtered, hakuna uongo. Wase wana talk about their life, relations zao venye wanaishi na madem, relations zao na places wanaishi, vitu wanakunywa, vitu wanavuta and all these things. And then it's just honesty kwa mziki, which some people, kama uko kwa hiyo culture, you may not understand. Yeah.
So what do you think should be done?
Faizo.
Yeah, I think we tunahitaji tu kupush kwa sababu, I mean, penye Freddy amesema, like 2 years ago ilikuwa mazee, ilikuja ikaboom design ya noma hadi tukaanza kumake waves nje ya Kenya tena, kwa sababu mziki yetu ilikuwa imeenda chini kabisa. Unaweza kusikia zinacheza huko Uganda, Tanzania, zinaanza kucheza hadi Nigeria, unajua tukapata sound yetu back. But then after, unajua watu hawakuelewa. Alafu pia for me I think kuna hiyo, naweza semaje, hiyo difference ya generation. Unakuta so msee alikuwa anasikizaga, for example, kina Nonini, alafu kina Ethic wanakuja wanaanza kuimba, huu msee ulisha grow, muziki ya Kenya hiyo time ilisha, for some reason ilienda chini. So hao wasee wakianza kuimba vitu wanaimba, unasikia wanaimba udu or make sense, but just because you don't understand it doesn't mean it's bad. Ni ati hauelewi, hii ni sound ya vijana, ni maboys 20 21, ni matini, unajua wengine hata. So I think what should be done is like we just push it, tuisukume, na sisi kama Tata ni advocate wa hii mziki, na I think sisi we're the oldest Gengetone artist, for a fact, if nakumbuka vizuri, kwanza na hizi groups kutoka kina Ethic, kina nani, wote ni watoi, unajua. So it's like tunaitake tu na tunajaribu ku put it out there na tujaribu kuchange anything in that sense. It's like unaweza ndio pea msee advice, but usimwambie ache kenye anafanya, usimwambie kenye unafanya ni udu, mwambie ukifanya hivi na hivi, next time itatoka ikuwe fiti. Unajua ukisafisha maybe text hapa, lyric hapa, next time hatutakuwa tuna worry too much about kenye watu wanasikia kwa redio, kwa nini, kwa sababu itakuwa clean. So it's more mentorship.
Okay, umesema watu, it seems like some people don't understand it. Then what are we going to do ndio to make or understand exactly what you're doing?
Ngoja nikujibu, ngoja kidogo tu. I think at this point na mahali Matata tumefika, watu wameanza kuunderstand. Hatungekuwa hapa kama hawajaanza kuunderstand. Yeah.
Okay. You had something?
Ni
Okay, kenye mi naweza sema ni like the first thing naweza sema, like with Gengetone is a very original sound, and the biggest problem ni wasee kwa double standard. Reason kwa nini naweza sema hivyo ni like kwa radio wanaweza cheza Cardi B. Cardi B sings in English. If you translate Cardi B lyrics to Kiswahili, From word by word will be T T T T T. So everything is just double standard. Like a point ya kusema ni like wase bado hawaja understand that gengeton, it's ni culture. It's not about music. And the notion of like not connecting, like I can naweza connect nawe, si ndio? Na at the same time Freddy cannot connect with you. So since Freddy haja connect na wewe, anaanza kubash, which doesn't make sense. Yeah. Alafu ukiangalia on the other side, just venye wasee wawili wamesema, like gengeton ilipatia like the Kenyan industry a joy of celebration. There was a time like tulikuwa tunaenda klabu hapa Kenya, ulikuwa unasikia ngoma za Naija, Bongo from 8 to 3. But area ya gengeton nilikuwa naingia hivi, gengeton from 8 to 3. Yeah, so like gengeton, that's all we have, manze.
Yeah,
Do you think imeisha as people say? Unajua kuna kuanga na hiyo propaganda, oh, imeisha, haiko tena.
Hapana manze, Matata X-Ray ametoa ngoma juzi kali sana. Vile tu tunasema tuna feel like watu wako na double standards. Na ni sisi kama Matata tutaendelea tu kupush, kuiforce, tutaiforce down the throat mpaka wasee wakubali, cause hii ndo culture yetu. For example, nikichukua ngoma kama Kata, tunasema ngani birthday ni party ni yako. Na maji tunakata juu yako.
Juu yako.
Hey, wewe ukiona birthday leo tuite, hatutakuja hapo kusoma Biblia. Si ndio? Tutakuja na ile kinywaji nini nini. So we take our culture, tunai translate kwa muziki, and that is the beauty of it. So cause sasa ukiexpect kila msanii basi aimbe bongo ama kila msanii apige gospel, ndio tutazidi tu kusikiza sijui mama piano, sijui manaija nini, na industry yetu inaendelea kwenda chini.
But I heard somewhere ati the reason you guys are outstanding, it's because your gengeton is clean.
Yeah, naweza answer hiyo. Before ni answer hiyo about cleaning the gengeton, nilikuwa nataka kuambia just why the notion that gengeton is dead iko flawed. For example, naweza kupatia 5 songs hii mwaka zimekuwa ni ngoma kubwa kabisa. For example, nitakupea ngoma na artist. For example, right now in Kenya, if kama tutasema popularity by number of views on YouTube, still gengeton artists are the ones getting the majority of views on YouTube.
Yeah.
Sawa. Eka tuseme for example Trio Mio, eka Matata, eka Reckless, eka Ndovu Kuu, eka even sometimes some of Khaligraph songs like kama Champez, unapata ina cut across ni gengeton ama nini. Weka ngoma za Mejja, unapata still the top charting artists, the top charting music in Kenya are gengeton artists, kwa sababu tunaweza hesabu hapa sasa, hata tuhesabu like top 10 mziki and sounds which are gengeton, which are still like the top songs in this country. So the notion that gengeton is dead ni uongo. Gengeton is just changing. Unajua sometimes things zinaendanga venye imezaliwa si venye kitu itakaa. Ita take different shapes and forms. Because for example utasikiza ngoma kama Hapo Tu, which iko na hiyo vibe ya gengeton but in its own different way. So yeah, gengeton I just stayed, gengeton is just changing. And then about Matata and clean content, that is just our style. That doesn't mean that sisi tunabash style ya wase wengine. We understand it. It's kind of like tuna understand why mnaisema hivyo, but pia tuna expect to understand why tunaisema hivi. Kwa sababu it's just like a preference na choice that nyinyi sisi tunaweza penda kuimba hivi, but your notion that just cause mnaimba mziki ya the masses, mziki ya kutoka kwa ghetto, lazima mcuss na nini, si lazima iko hivyo, and doesn't mean that sasa kwa sisi tunafanya hivyo they should look down on other people. Mziki zenye mimi nasikiza, it's not like necessarily ati ni clean songs at all the times, but it's just our style that sisi yenye sisi tumechoose.
Okay. And before hata tuendelee sana, would love to know the main reason yenye Matata mliamua this is the right time kukuja nyumbani. Is there some project you're working on ama?
Yeah, currently tumekuwa tunafanya kazi na timu nzima imekuwa hapa ikifanya kazi. So maybe nipatie Fezo chance, nimeongea sana leo. Wacha ianze kwa Fezo alafu iende hivi.
Na wacha nikwambie Eve, tupa hii mic bana. Ama mko na ingine huko? Yeah, but of course, I think ilikuwa high time pia to come. Unajua demand ilikuwa high, alafu
Kwani how long have you been away?
I mean, as Matata, this is like as a team, hii ndio mara ya kwanza actually tunakuja since tumeanza kufanya mziki na hata hatuko wote. Unajua? So, yeah, probably December tutakam wote. That's the plan. But yeah, there was and there's still so much to be done. At least hapa kwa grao. Tunawakia EP, tunaenda kui put out next week. Tuko na album on the way also. It's a lot of artists tuna collaborate now, so tuko hapa basically kufanya groundwork. Alafu pia to get kujuana na mafans wetu. Tuanze kuwagotea in person, tuanze kuwa pia kwa events, unajua, just to be a part of the like mafans na the whole industry. Una swali lingine? Au pe Richie mic.
To insist ya EP. Yeah.
We're coming to that. Ametaja about events. On this last weekend kulikuwa na event Moran Lodge na mlikuwa mmeattend, but some of the questions zenye zilitokea is mbona Matata wamekuja na hawajafanya something like maybe a media tour, wamekuja wakaanza event nini, na sana sana wasanii watu tunaona wakikuja country wanafanya media tours.
Yeah, so vile Fezo amesema, this is like the first time for us tumekuja hapa kama team. So ni kumaanisha for the 2 years plus tumekuwa tukifanya mziki, hatuja connect na mafans at any level in terms of performing. So and tulikuwa tu tunataka hiyo, yani tuanze pia hapo kama hiyo grassroots, nikiita hivyo, tuende like kama hapo hivyo Moran, because hata si tuna feel tunataka saa kuperformia wasee ngoma zetu, because tumekuwa to get love, we want to give the love back, na we do that by performing to them. Na event iliweza sana, ilikuwa imechrome nini, na yeah, vile umesikia tumekaa pia kuna project tuko nayo na event kama hizo zitakuwa kadhaa. Plan ni ku connect na mafans and then saa later, like by the end of the year, saa tutaorganize kitu mzito, yeah.
Kama nini? Kitu nzito kama media tour ama?
Kama concert, media tour inakam by the way, yeah.
Okay, so tungoje media tour.
Actually imeanza.
Imeanza hata si hapa na wewe.
Imeanza actually officially, yani exclusive.
Kwani umeisumbua?
Mtu amefungua media tour yetu, none other than Mungai Eve.
Hao vijana by the way, sijui mbona wametulia hivi. Wao ni viherehere sana off camera.
Wagani wale?
Si nyinyi.
Humble boys. Humble boys.
Kwanza wewe msumbufu.
Humble boys.
Anyway, let's go to your project na Mejja. Ni project yenye ilikuwa matata sana, ilisumbua sana.
Noma sana. Sana sana.
How was the experience? Unaweza sema nini about that project?
Manze, hiyo project, ushasikia wanasemanga dreams come true. Kwa hiyo project dream will come true. Sisi tumekuwa mafans wa Mejja since tukuwa watoi. Na bado
Na sasa mnataka kusema Mejja ni mzee?
si mzee. Yeye ni legend. Ausemangi ni mzee, unaambianga mtu wewe ni legend. So like tumeweza kusikiza Mejja tangu kitambo. So ile opportunity manze tumepata tunaweza work na Mejja ilikuwa ni time moja interesting sana, because unapata shocking thing, the song Chini Chini tulikuwa tumekuwa na hiyo song for over one year, because tunafanyanga tunakamingi together, tunaandika mangoma and then tunasema hii inatoka, hii inatoka, hii inatoka. So hiyo song ilikuwa kwa shelf. Unaona kwa shelf zile vitabu zangu ziko chini kabisa, ilikuwa hapo chini kabisa, hata tulikuwa tumeitupa. So it's like then tumefika hii point tukafeel by then tunaweza collaborate na Mejja, and then tulikuwa tuna look through our catalog, so ngoma zenye tulikuwa nazo tukachukua hiyo Chini Chini.
Mbona mlichukua hiyo?
Kwa sababu feeling, ushasikia vibe, hiyo vibe ilifeel tu ni right. So tukatumia Mejja. Mejja like immediately tu akasema yeah, atajump on it. Ikatake a little bit of a while, tulikuwa na get a bit nervous,
Mkawa mnaanza kuogopa.
but then akatutumia ngoma. Our first reaction, kila mtoto alisema hii ni hit song, hii ni hit song, hii ni hit song, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunasikiza, tuna shout like tunasikia aya ya amekam vinoma sana, and like verse ya Mejja hapo ilikuwa imeweza. Alafu na pia sisi on his part alikuwa amebambika sana na venye tulikuwa tumekam, vile tulikuwa tumedeliver, because ukisikiza ngoma vizuri ame write his verse based on what tulikuwa tumespeak. So it's kind of like ni kama 1 2 and 3, so it's like ilikuwa inaenda ikipanda. So ilikuwa manze ni feeling moja fiti sana. Alafu ngoma ikaweza, tukakam tukadu vida na ika like ika just ikakuwa na ice cream on the top.
Wacha mbio, achana na video kwanza. How are you? Tunakuja hapo kwa video. How are you able to get Mejja into that collaboration?
We just sent the song.
It's that easy.
The thing ni,
Hapana, tuliomba manamba.
I mean,
Mnapiga halo.
the thing ni unajua tumekuwa tukiwork for the past 2 years, so of course pia Mejja ni fan wetu. Hiyo ndo impression tulipata wakati tulimcontact. Sema, "Hey, sasa mimi fan wenu sana, napenda kazi yenu ni na nini." Then just because yeye ni fan wetu na si ni fan wake, ika happen. So haikuwa na hustle mob. Tulitafuta tu manamba tukapata, tukapiga.
Wow.
Naweza ongeza kitu? I think also like one of the thing yenye ilitupatia confidence ni that Mejja ni like one of the artists mwenye amesupport like artists wenye wanaanza. Like for us tulifeel like tuna need huyu jamaa manze, huyu jamaa anaweza to boost tuende to the next level because jamaa yenyewe amesupport wase wengi sana. Yeah, from ground to up. Yeah.
Yeah, ni vile tu wanasema, na pia at the end of the day mziki ni kama relationship. Ni vibe, huwezi force. Unajua? So mi hata vile si usema hapa, hata sijui nani akakaa na ngoma, kama uvibe nayo, hauvibe nayo. So ndio tulipata namba, hata tungemcontact nini, na kama havibe, unajua havibe. So pia probably ni hiyo vibe iliingiana tu.
Okay.
Yeah, ikakuwa.
Wacha tuingie kwa video. The video was very creative. Maybe hata kuna msee anawatch hii video anadhani pengine Mejja alitembea Norway mkashoot video ama ilikuwaje?
Vida, like as always, like ni one of the things that tuna pride so much and just like hizo vida mnaonanga, mostly tunakuanga ni sisi tunawork na some other people, but concept na ideas zinatoka tu kwa hizi vichwa mnaona hapa hivi. So vida ya Mejja, part ya Mejja ni sisi wenyewe tulifanya, si ndo tulidirect. Tukakuja tukawork hapa in collaboration na Mike Loli P and other guys, tukashoot part yake and ilikuwa so much fun kwa sababu unapata ilikuwa tunajaribu kucreate vida yenye iko like not like kitu umezoea kuona every day na something that unaweza ona uenjoy, hata ukifinya mute still inaweza make sense to you na speak to you, because sisi tunapenda kusema hatupendi to make vida but tuna make stories. So it's like that story that we were making tulifeel ilikuwa accomplished na ilikuwa fulfilled na ili come through sana. I think very many people wame appreciate. Alafu kukakuwa hapo na special appearance by Ugali Man, tukakuwa na dancers kama The Crew, nani mwingine, Ayoma and mabeste wengi sana walikam wakatusupport, FBI, so iliweza sana.
Okay. Okay, since that time bado mlikuwa Norway, those clips za watu wenye walikuwa hapa zilishutiwa hapa zikatumwa.
Zilishoot, tulikuja hapa.
Ah.
During that time mi na umse tulikuwa tumekuja, walitutuma na tukukula fare, wakatuambia endeni mkafanye kazi. So tulikuwa tumekuja hapa like one month ago or 2 months ago, tulikuwa huku hivi July, tulikuwa tumekuja huku specifically kufanya hiyo kazi. So yeah, na tulideliver na walifurahi hawa.
Okay, but your parts sasa zilishutiwa huko.
Parts zetu tulishutia huko hivyo and parts zetu also ni very interesting kwa sababu ukiona hiyo vida unaona ofisi, si ndio? But that was not an office.
What was it?
Tukienda kushoot hiyo vida hatukujua tutashoot vida. 3 days before shoot hiyo vida ilikuwa ni aje wadau, tunashoot vida Sato, hatuna location, hatuna costume, hatuna anything, tunatafuta ofisi nini nini, tumekosa ofisi. Tulienda tu tukapata place ni kichurch juu walikuwa wako na kiroom kama hiki, so tukaenda tukaanza kutafuta maviti, like kila kitu iko hapo tuliput up si wenyewe.
Ilikuwa set up.
Ilikuwa setup, ilitukula time. Kulikuwa na watu wanyonge wafanyi kazi, watu wa baby viti wanajijua,
No pointing fingers.
hatuwezi point fingers and all that. So like ilikuwa ni process ngumu, but at the same time end tulikuwa tunajua tu itakuwa na ka result fulani. Yeah.
Okay, na the results zilikuwa amazing, I know.
Ilikuwa noma sana because tulihit a million views in a week na that was a record for us, na tukaingia kwa trending tab on YouTube na tulikuwa kwa trending tab for a month, so ilikuwa a big thing for us.
Yeah, talking of trending tab, I remember that song iliingia kwa trending, then kidogo kidogo tena kukakuwa na story tena imetoka. What exactly happened? Unajua normally video ikiingia trending inaendanga ikipanda, sio kushuka. It has never happened.
So huyu ndo anakuwaga msee wetu wa YouTube. Nini ili happen, Feza?
Ulikosana na watu wa YouTube?
Nilikosana nao jo. I think ni kama niliwakosea mahali hiyo siku.
Na nani anakuanga mwenyewe by the way? Hii sisikike by the way pale.
Nani anakuaga nini?
Mwenyewe.
Nataka kumuona.
Mwenye YouTube.
Ni nani?
Ay, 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 ay.
Ako wapi? Si nyinyi ndo mko outside country, mnafaa mnisaidie.
Mwenye YouTube si ni wale ma brothers wa Google.
It's a Google thing.
Kina Kinuthia. Ni na Ndongo, na Kinyanjui.
Na Kenya juu. Na Kenya juu. Sasa Kenya juu ni kama kuna kitu kwa hiyo video haikuwafurahisha.
So Ikang'olewa.
Nikatoa hiyo trending.
Okay, did it affect you in any way though?
Ilitu affect kwa sababu ushaifeel umeworkia kitu and then inakuwa just taken away from you. Ilitubo sana kwa sababu it's not that ina matter sana, but ilikuwa ni effort.
Yeah.
Tulikuwa tuna feel kwa trending si kwa sababu ya sympathy ama anything, ni love wasee wana to show and like ni ile consistency na work tumeput. So if there's somebody back there akona feel akona power ya kukaa chini and I try to run the power of the people, tulikuwa tuna feel si right. So definitely tuli feel offended, but tulikuwa grateful ni kitu ilikuwa resolved baadaye. Yeah, it was resolved.
Oh, it was resolved. Wow, nyinyi mtanipea connections. Anyway, you have an EP yenye inakuja. Nataka kujua why is it that this is the right time yenye mmefeel mnafaa ku come up with an EP?
Yeah. Hii EP tumekuwa tukiworkia for the last 5 months. So hata ile wakati tulikuwa tumetumwa hapa mimi na Freddy tuliworkia pia kidogo. So ndio tuka strategize, tukakam sasa saa hii tukipiga show kidogo tukuje tu release EP. Na tumepiga na wasanii wawili talented wa Sol Generation, Nviiri na Bensoul. Shout out to you guys. Na ni EP itasumbua. Iko sambamba, iko sawa sana.
Hey. Mko na hopes. High hopes.
Mtafurahia. Yeah.
Lazima itasumbua. Okay, umesema umework na au wasanii from Sol Generation, Nviiri na Bien.
Yeah. Yeah, na Bensoul.
Bensoul, yeah.
Yeah.
Nini iliwafanya mfeel like they're the right person kuwashirikisha kwa EP? You know, EP is something that is very special to you guys.
Yeah.
I think like basically to vibe. Alafu apart from hiyo ni like the songs zenye tulikuwa tumeandika, tulikuwa na hiyo like feeling like the songs, the force ina to direct towards them. Alafu apart from hiyo, like from before tulikuwa na that conversation, okay, maybe guys we should work on something hivyo na hivyo na hivyo. So I think hizo ndio ilikuwa like the basic foundation, yeah, ya work together. Yeah.
Okay. Na mna plan itoke lini?
Yeah.
Mapema.
EP itatoka mapema very fast. So kama wewe ni fan wa Matata, wanajua venye si huenda. Si tunawapendanga kwa pia kana nervousness fulani, ni kama wanajua, ni kama hawajui, alafu wanasikia tu wamepatwa Unaware. Ndio maana jina EP inaitwa Unaware.
Oh, inaitwa Nawea.
Takuja anawea.
Yeah, part one.
Naona okay, ni sawa. Tungekuimbia kahook kamoja hapa.
Ai, simuende.
Exclusive, lakini wacha.
Wacha tukupate anawea sasa.
Wacha. Wacha.
Itakupata Unaware. So ni as amesema ni EP true sana. Collaboration yenye mko mnatarajia. Again imewapata Unaware, itakuja data mjui Unaware. So just yeah,
But it's very soon.
Very soon.
Very sad.
very soon. Yeah.
So after kurelease EP, mnasonga kusonga, mnarudi, ama you're going to stay here for a while?
Lazima tukae tufanye a couple of videos. Tukifanya mavida and then we still have performances here and there. Tuko na ma interviews, media tour, kuconnect na mafans again. Apart from that, ni lazima tuende to link up na familia, because unaona hivi venye tunaona hapa sisi ni wase familia ambayo tunapenda familia. So lazima tuende tukakae na familia zetu at least au ndo at the end of the day kila kitu ikivunjika, unajua your family will never leave you. So
Okay, na EP iko na ngoma kama ngapi? Ama pia hii inatupata unaware?
Hiyo naweza kuambia. Juu wewe ni MUNGAI Eve, eh? Wacha nikuambie iko na songs ngapi?
Nne.
4.
hebu fanya hivi tena.
4. Si 4.
Hai, nne.
Kuna ngoma inaitwa Matatu hapo. Kuna ngoma inaitwa Tulia Nikupange. Unaona kama hivi vile Marcus anakuja, bro, tulia nikupa. Kuna ngoma inaitwa Pombe na Kizungu Mingi.
Ati pombe na kizungu mingi.
Pombe na Kizungu Mingi.
Lakini ni ukweli hiyo.
Yeah. Alafu sasa ya mwisho ni Unaware, jina ya EP.
Wow, we can't wait. Ebu ikue soon, ikue very soon. Anyway, Matata, tukimalizia ningependa muongeleshe mafans wenu. Mmesema mmekam kuconnect especially na wao kwa sababu mmefeel wamekuwa wakiwa support, but nyinyi it's your time to give back right now. Hebu waongelesheni pale.
Manzee, mafan wetu wa Matata, kitu ya kwanza tunasema big shout out, tuna send massive love kwenyu wote. Kama umekuwa ukitusupport kutoka day one, umetuona tukijenga kutoka zero mpaka sasa mahali tumefika, tunasema it can only be better, it can only be greater. Sisi tutazidi ku work hard, tutazidi kukuwa consistent kama Mungai Eve hapa anatuinspire sana tukifungua kale ka YouTube channel kake 785 videos in 8 months. We should do better. So pia sisi tuta pull up socks zetu. Manze tunataka kuwa consistent, tuta give more content na keep it locked. Kama huja subscribe kwa channel yetu na uko hapa kwa Mungai Eve, make sure umesubscribe kwa channel ya Matata.
Yeah, wasubscribe.
Au vipi?
Kabisa.
Au sio? Alafu pale Instagram wanatuitaga Matata Official. Yaani tu sahi hata post hii video, ingia Instagram Matata Official, follow, si ndio? Pale Facebook tuko na Matata Official pia. Enda hapo tu like hiyo page. Nashukuru sana.
Yeah, yangu hata si mengi, ni kushukuru sana. Unajua si we don't take it for granted. Like tunatoa ngoma, tuna receive so much love. Nini tuna appreciate sana na mzidi kutusupport. Hiyo support mnatupea ndio itazidi kutuinua na yeah, tufikishe mziki yetu ya Kenya mahali inafaa. Yeah.
Mi kenye naweza sema ni like kwa mayouthman wote na mademu wenye wanapiga mboka yao fiti, endelee na hiyo bidii. God yuko.
Waendelee kutia bidii. Sawa sawa. We, time imesonga, ni masaa ya kulala.
Ni masaa ya curfew. By the way, wanajua ni saa ngapi uko hapa?
Guy, bedhi ni saa ngapi?
Inaelekea saa 4.
Ni saa 4.
Ni kama Mungai Eve atalala. Mungai Eve sleeps at Matata's house. Eka hiyo hapo headline.
Sio sleeps, spends a night. Ni saa 4 na dakika 3.
Spends a night. Oh. But Director Trevor was also there.
Surprise, acha niwape hiyo title. Mungai Eve sleeps inside Matata's house.
Yeah, apartment.
Yeah.
Apartment.
Yeah.
Surprisingly, her boyfriend was also around.
So.
Hey. Anyway, guys, thank you so much. It has been the Mungai Eve Show. In case huja subscribe kwa channel ya Matata, ebu click the link down below on this video.
Bonyeza, bonyeza, bonyeza.
You go and hit that subscribe button as we await that EP inakuja very soon. Mjua mimi nitakuwa hapa by the way kuambia ina drop sasa, ndio hii, mnaona aje? Si unajua kama kawaida. Guys, we meet in the next video.